Mkiona hawa jamaa wengine, mnajua kule Nairobi tunafanyiwa kesi kubwa sana. Hata jana nilisikia watu wakiongea, wanasema, "Oh, hey, hii sijui ni pesa ya nini, imefanya nini." Wacha niwaambie wananchi wa Kangundo, wanasiasa wote hawa viongozi ni watu wako na mshahara kubwa kubwa, wanalipwa, wako na pesa. Tofauti kati yetu na hao ni roho. Wale sisi tunakubali kutoa, wale ni uchoyo ambaye imejaa kwa moyo, si ati hawana pesa. Mtu amelipwa, amekuwa serikali sijui miaka ngapi, mtasema kweli ni kukosa wamekosa? Si ni uchoyo? Kwa hivyo tunawaambia tafadhalini, wacheni kuwa wachoyo. Gawa, kuja hapa Kangundo, ongea na wananchi. Ukipata wale wanafanya biashara ndogo ndogo, umuongezee 3,000, 4,000, 5,000, aongeze stock yake. Si hiyo ni maendeleo mzuri umefanya hapa? Sio mambo ya fitina kila saa, huyu amefanya, ule hajafanya. Hiyo ni siasa ya zamani ambaye imepitwa na wakati. Na mimi ningependa nitoe challenge hata tukiwa hapa Kangundo kwa viongozi wote, mpaka marafiki wangu wale wako katika chama ya Wiper, niwaambie, mimi naona mmepata marafiki wapya. Si mbaya kupata rafiki, lakini ukipata rafiki chunguza kwanza ni nani. Usikaribishe tu kila mtu. Mnajua huyo rafiki mpya wamepata, kati ya sisi na wao, sisi ndio tunamjua zaidi. Tunajua tabia yake, tunajua ile maneno ambayo anaweza kuzungumza baada ya mmetembea na yeye. Kwa hivyo mimi natoa advice kwa rafiki zangu wakiongozwa na party leader wao wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na viongozi wote, huyo rafiki yenu chunganeni na yeye sana. Sisi tunamjua vizuri, tumempima, tumewahi kutembea na yeye. Unajua, niliambia juzi watu, ukiwa mwanaume, wanaume wako hapa, si wazendi hawa. Ukitembea town uone mtu mrembo, lakini uambiwe huyu alifukuzwa na bwana yake yule alikuwa naye juzi juzi, usishike tu na kukimbia naye. Tafuta marafiki ya bwana yake kwanza, wakuambie ni nini ilifanyika ndiye akafukuzwa. Unaweza kuwa umeshika kitu na hujui ni nini. Kwa hivyo Kalonzo ajiadhari asijiadhari? Ajiadhari, kwa sababu ile matusi atapewa, wachana na hii ya William Ruto, yake itakuwa mbaya zaidi. Na unajua si ati nitakuwa ni mara ya kwanza. Kuna siku alitembea Kitui na mnakumbuka ile maneno alisema kuhusu jamii yenu. Unajua mimi nimemwona juzi pale Tseikuru anasema sijui nini nini nini. Mimi nikasema huyu mtu anaonanga watu ni wajinga namna gani? Hivi tu majuzi ukiwa kwa serikali ulikuwa unaambia jamii ya Wakamba ati nyinyi ni wachache, sijui kura yenu mlipiga wapi. Wakati umefukuzwa na kina Mutuse na bunge mzima, ndio unakumbuka ati Wakamba ni watu wa maana. Ashindwe asishindwe? Sisi hatutaki watu wanachukulia watu mzaha mzaha. Tunataka siasa ambaye wewe zunguka. Kama wewe ni mwanaume na unaona umetosha kuwa kiongozi wa taifa ya Kenya, si makosa kuja hapa Kangundo, uza sera yako, tuambie utafanyia nini wananchi, utaboresha mambo yao ya afya namna gani, useme hii mpango ya SHA ambaye rais ametoa ya kusema wananchi wakienda hospitali watibiwe, wewe uko na mpango gani bora kushinda hiyo? Ukuje utuambie akina mama wa biashara wale tunachangia hapa, wewe ni nini utafanya bora kushinda ile timu ya rais wetu inafanya? Hivyo ndio Kenya yetu itaweza kusonga mbele. Sio siasa hii ya kukatana katana na fitina na maneno ambaye haitusaidii. Kwa hivyo watu wa Kangundo